Naam, Agasti 23, 2021. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana. Kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini tupo Zanzibar na kikubwa zaidi tumemfuata huyu ambaye yupo kwenye kamera yetu, mbele ya kamera yetu. Anaitwa Rashid Salum Adil. Hadil. Nimepatia jina lako?
Rashid Salum Adi.
Okay. Binafsi sikufahamu vizuri, lakini kupitia exclusive interview tunapata nafasi leo ya kuzungumza na wewe, na kikubwa zaidi kilichotuleta, tumesikia umefungua kesi kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, kesi ya kupinga muungano. Unadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao hawaitakii mema Tanzania?
Swala lako si baya, zuri, lakini kimsingi ninachotaka kukwambia si kupinga bali ni kuhoji.
Okay. Unahoji nini?
Unajua, tunahoji uhalali wa muungano na si Afrika, hatukuanzia Afrika Mashariki actual. Swala hili tulianzia katika Mahakama Kuu Zanzibar mwaka 2005 na tukaendelea nalo mpaka 2013. The ending ndo tukafikia huko. Lakini 2005 tulichokifanya ni kumtaka kwanza mwanasheria mkuu alazimishwe na mahakama kutuonyesha mkataba wa muungano. Hili swala la muungano ni swala pana sana, ni swala refu na limeleta athari nyingi katika nchi hizi mbili. Nikisema nchi hizi mbili, yani Zanzibar na Tanganyika, na zaidi hususan kwa Zanzibar kwa sababu limeweza kuwaondoshea watu hadhi yao ya kinchi, hadhi yao ya kitaifa na kimataifa, na vile vile limewaletea watu athari ya maumivu kisiasa, kwa sababu watu walipigania siasa ya kupigania uhuru wa nchi na baadaye vile vile watu wakapigana kwa mapinduzi kutafuta mamlaka ya kijamhuri, sio tofauti na nchi nyingine kama Tanganyika Kenya na whatever.
Okay. Okay.
Kwa hivyo Zanzibar watu wameuana kwa sababu ya kutafuta jamhuri, lakini after that kupatikana hiyo jamhuri, hafla imekuja swala la muungano.
Okay. Rashid, natamani kujua kabla haujaenda mbali. Wewe Rashid ni nani? Rashid kama Rashid, Rashid ni nani? Tunafahamu kwamba swala la muungano ni swala la muda mrefu sana. Imekuwaje mpaka sasa hivi linaibuka na wewe kudai kuhoji kuhusiana na swala la muungano? Haudhani kama unahatarisha hali ya nchi yetu kwa ujumla? Yaani wewe Rashid ni nani?
Kwanza, kwa mujibu wa sheria za kitaifa na kimataifa, kila mtu ana haki. Kuna kitu kinaitwa self determination kwa mujibu wa sheria za kimataifa, haki ya kujitambua. Mimi kama Rashid, mimi ni nani? Mimi Rashid ni Mzanzibari.
Okay.
Na nimezaliwa mimi kabla ya mapinduzi.
Okay.
Kwa hivyo wakati nikizaliwa mimi Zanzibar ni memba katika Umoja wa Mataifa.
Okay.
Na ule umemba sio wa serikali, ule umemba ni wa mtu au wa watu. Kwa hivyo hakuna katika sheria za human rights kwa mujibu wa declaration ya human rights ya 1948, kwanza kuna vifungu kuanzia 20 something, like something hivi na kwenda mbele. Nimesema yani haiwezekaniki mtu kunyang'anywa uraia wake pasipokuwa na taratibu za kisheria na mambo mengine mbalimbali katika ile bill. Kwa hivyo mimi kama Rashid, mimi Mzanzibari, kwanza ninayo haki ya kuhoji uraia wangu vipi. Naam. Lakini la pili, mimi kama Rashid sio ili swala katika ili swala kuhoji muungano sio kama mimi Rashid, sisi tuko wengi. Ya bwana, tofauti na watu wanavyoona au watu wanavyohisia, tuko wengi. Ya bwana, na ni mada ambayo inahitajika ndani ya nchi.
Kwa hiyo kufungua kesi kwenye nini kwenye mahakama ya Afrika Mashariki si kwamba huko peke yako, nyuma yako kuna watu ambao wamekutanguliza wewe.
Ya bwana. Tena wengi na wazito, si wajibu kusema fulani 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 fulani, lakini wengi
Okay. Wazito maana kwamba ni vigogo, watu ambao ni viongozi.
ni watu ambao wengine washatumikia madaraka ya nchi, wengine Washatangulia mbele ya haki kwa maana kwa sababu kama mimi Rashid, mambo haya nataka fedha, sio nataka pesa, unasema nataka organization pana, umesema bana huwezi tu kukurupuka tu. Lakini style yetu ni kwamba hii ni movement. Bana, na movement sio kama chama cha siasa. Labda sijui katibu kama nani hivi na hivi, no. Unasema movement inakuwa na leader tu. Mimi nimetolewa kama Rashid liongoze jambo, na wazee wamefika pale, muona kwamba huyu yuko makini katika mambo haya, kufanya utafiti, kufuatilizia, kupanga, kuzungumza na kadhalika. Sio bana, yuko very creative, bana yuko sharp mind, sio bana. Kwa hivyo Rashid liongoze. Kwa hivyo mimi sio niko peke yangu, sisi kwa maandiko tu tuko watu 40,000 ambao ndio tulipeleka swala hili katika, na hatukuanzia hapo, nasema tena tumeanzia Mahakama Kuu Zanzibar kuhoji swala hilo, tutakuonyesha mkataba. Mwanasheria mkuu Zanzibar akashindwa kutupatia mfano, nazo document hapa za kuonyesha kwamba mwanasheria mkuu amesema kwamba hana hati asili ya mkataba wa muungano. Na wakati huo tukizungumza, tukienda kwa mahakamani, hili swala la muungano lilikuwa likizungumzwa katika vikao vya kiserikali na vikao vya chama ndani.
Okay.
Hakuna mtu anazungumza kunje. Kuzungumza watu wanadadisi tu chini chini, lakini public hakuna mtu anazungumza. Umeona? Kwa hivyo tumeanza sisi katika hatua hiyo. Na mwanasheria mkuu akatuambia kwamba hana hati asili ya mkataba wa muungano. Of course ilikuwa ni mbinu yetu kuanzia hapo katika kulihoji jambo hili. Basi tukaanza hapo, alafu baadaye tukapeleka petition yetu. Petition yetu tuliyopeleka 2013, 2013, mahakama ikafrustrate, haikuwa na nia ya kutaka kusikiliza. Unaona? Very competent. Na tukapata shauri.
Okay.
Bana, ipelekeni East African Court.
Ni nani aliyowashauri kwamba mpeleke nani mahakama ya Afrika Mashariki?
Lakini si vyema sasa hivi kuzungumza kwa sababu wengine bado wamo katika madaraka.
Ah, okay.
Lakini katika watu wetu. Na bana tukakaa, tukashauriana, tukaamua. Wenzetu wawili wakaleta mawazo na bana na madaraka makubwa katika.
Na nyinyi mnatakaje kwenye huu muungano? Au kuna vipengele tu ambavyo mnavyopinga kwenye muungano, au mnataka vipi yani kwenye huo muungano?
Sisi dhamiri yetu swala la muungano lizungumzwe kwa uwazi kwamba je, upo muungano haupo muungano? Kitu kilichokuwa hakipo basi kama watu wanakitaji kiletwe.
Lakini muungano si upo Rashid, si huo ambao upo tunauona.
Sikiliza, kuna mambo mawili katika mambo haya. Kuna uhalisia ya bwana na kuna sharia.
Okay.
Ningeomba mimi nichukue nafasi kidogo kuzungumza nini muungano.
Okay.
Ya bwana? Tunaambiwa kwamba muungano huu ni kati ya Tanganyika na Zanzibar. Ingawa leo tunaambiwa ni kati ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Sawa. Jambo ambalo limeleta kama yule mnyama au mdudu yule anaitwa kinyonga. Akitokezea huku anakuwa rangi hii, akitokezea huku anakuwa rangi hii. Kwa hiyo muungano kwanza umeanza katika lugha ya kwamba Tanganyika na Zanzibar. Leo ni Tanzania bara na Zanzibar. Sawa? Okay. Lakini umeanza vipi muungano? Uhalisia wa muungano ulivyoanza, Mwalimu Nyerere alituma wajumbe wake kuja Zanzibar kuja kuonana na Mzee Karume. Iko ground fulani ya mtizamo wa shinikizo la kimataifa ambalo limechangia sehemu kubwa kupitia mataifa magharibi kulazimishwa Zanzibar kukubali ile shauri. Lakini ile shauri moja kwa moja ni shauri la kisiasa. Huu muungano ni shauri la kisiasa. Kwa sababu gani? Mwalimu alipotuma watu kuja kwa Mwalimu Nyerere, kwa Mzee Karume, walipofika walikuja na makaratasi yanahusiana na masuala ya muungano. Makaratasi hayo yako katika mitizamo hii mitatu. Moja ni Article of Union, yani huo mkataba unaambao wa muungano kati ya Nyerere na Karume ambao unasemekana umesaini, lugha nyingine kusaini, whatever, tutajua katika sheria. Ndio lengo letu. Lakini cha pili kuna kitu kinaitwa a law for ratification. Sawa. Na cha tatu interim constitution. Vitu hivyo vilikwisha kutayarishwa vikaletwa. Kwanza huo utayarishaji tu wa upande mmoja haukubaliki kisheria. Ilikuwa ni lazima watu wakae pande mbili watayarishe kitu chao cha pamoja.
Lakini baada ya kuletwa kwa Mzee Karume, Mzee Karume pale pale mbele ya wale wageni akamkabidhi katibu wake ambaye mtu mmoja anaitwa Salum Said Rashid. Baada ya kukabidhiwa, wageni walipoondoka, alipomuuliza Salum Rashid akamwambia, mimi mzee, baada ya kuzipita hizi karatasi siwafiki hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa tunayaondosha mamlaka ya nchi yetu. Si sahihi hili jambo, na haiwezekaniki kwamba jambo hili ndio limetayarishwa huko linaletwa tu kwa tukae pande mbili. Kwa hivyo Mzee Karume akamwambia, usio na wasiwasi kijana, hapa pana mambo kidogo, lakini tulia. Sawa. Na vitu vyenyewe katika hizo document napenda kukuonyesha, labda hiyo law of ratification ni hii. Unaona? Hii ndio law of ratification. Na hapo utaiona imeandikwa confidential document hii. Hii ni copy yake. Sawa. Na hii kwa mujibu wa utaratibu ilikuwa inatakiwa lazima mwishowe iwe sign hapa, Nyerere na Karume, kwa sababu ndio sharia ya kuridhia huo muungano. Sawa. Kwa sababu kuna maneno hapa karibuni yalitokea, kiongozi mmoja alikuwa katibu kiongozi wakati wa Mheshimiwa Kikwete alionyesha wakati wa Bunge la Katiba, alionyesha mkataba wa muungano. Akasema huu ndio mkataba wa muungano na Nyerere na Karume wamesaini. Sawa. Lakini kitu cha hichi ni kitu cha pili, hii law of ratification. Kitu cha tatu ni hii interim constitution, katiba ya muda. Sawa. Kati ya mkataba wa muungano ambao hapa karatasi yake sinayo, sawa, sababu vitu vingine viko nje ya nchi, na hii law of ratification na hii interim constitution, kila karatasi hapa imeandikwa kwa maandishi mekundu, confidential. Mfano wake hii imeandikwa mbele, hii unaona hii imeandikwa nyuma, na pepa zake zilizotumika ni size hii, unaona hii. Hii ni original interim constitution iliyoletwa Zanzibar. Sawa? Huu ukurasa wa kwanza na ziko nyingine, jumla yake hizi ziko 35. Hizi mizigo mingi huwezi kuchukua tu mita nini unakuja nayo. Sawa eh? Lakini kitu chengine ilikuwa ni lazima dokumenti hizi zipelekwe kwenye Baraza la Mapinduzi kujadiliwa na Bunge la Tanganyika kujadiliwa. Sawa? Huo mkataba, hiyo sharia na hii katiba ya muda. Kisha baada ya hapo ndio Bunge la Tanganyika liridhie, Baraza la Mapinduzi liridhie, na ikibidi kwa kujumuishwa na wananchi inabidi pia wajumuishwe kwa njia ya referendum. Upande wa Zanzibar mambo haya hajafanyika mpaka leo, na ushahidi uko mwingi. Hata hivi karibuni aliyekuwa mwanasheria mkuu Zanzibar, huyu ambaye sasa ni makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud, aliulizwa katika Baraza la Wawakilishi, Zanzibar imeridhia? Yeye ni mwanasheria mkuu, akasema Zanzibar haikuridhia, na ni sahihi. Sasa kutokuridhia kwa Zanzibar, je, muungano unakamilika? Mwaka 64 tarehe 25 marehemu mzee Julius Nyerere alikwenda katika Bunge la Tanganyika majira saa 11 kasorobo. Alipofika akazungumza na wabunge, bado karibishwa na Adam Sapi Mkwawa ambaye alikuwa ni spika. Hansard yake nayo hapa, ipo hapa, hiyo ya hilo bunge la Tanganyika. Sawa, iko hapa Hansard yake. Baadaye nitakupa utaiangalia, sio?
Sawa.
Akiwaeleza watu kwamba mkataba muungano mnao, Maana kile copy ile wanayo, sio kila mbunge pale. Kikao hichi cha dharura na tumekuleteni hapa mupitie, mkiridhia nyie na bunge la na Baraza la Upinduzi la Unguja, kwa mujibu Hansard inavyosema, bwana, nchi hizi mbili zitaungana, zitakuwa jamhuri moja. Sawa. Tarehe ngapi? Tarehe 25. Kwa hivyo tarehe 26 ukatangazwa muungano. Sasa swala liko hapa, je, Zanzibar imeridhia lini? Tanganyika sawa, waliridhia na bunge liliridhia pale pale na likatunga sharia. Sharia ile akapelekewa rais. Of course vitu vyote vilikuwa vishatengenezwa. Akasaini Julius Nyerere. Bunge limeridhia na document zake hizi mbili, nalo saini hapa, baadaye utaangalia vizuri, ni Adam Sapi Mkwawa na Pius Msekwa. Na hizi ndio saini zao original copy, sio zile za kompyuta. Na vile vile hiyo sharia iliyopitishwa ambaye na bunge la Tanganyika ambaye amesaini assent Rais wa Jamhuri ya Tanganyika, inazungumzia kwamba Tanganyika imeridhia kuwepo kwa serikali ya muungano na Zanzibar. Kwa hivyo papo kwa papo ilikuwa na Zanzibar, Baraza la Mapinduzi liridhie kwamba Zanzibar imeridhia kuwepo kwa serikali ya muungano na serikali ya Tanganyika. Serikali ngapi jumla yake? Tatu. Sawa, eh? Kwa hivyo mfumo wa muungano ingelikuwa kweli kwa muungano ungekuwa ni serikali tatu. Sio leo ufika pahala watu leo baada ya miaka 57, 56, 57 watu wanaanza kulumbana na kila kitu. Lakini kwa sababu haupo muungano, na muungano uko kwa nini? Kwa mujibu wa sharia. Muungano huwezi kuwepo kwa mujibu kwa maneno ya kisiasa, kwa sababu sharia za kitaifa na kimataifa, nchi mbili huru ambazo zote ni memba katika United Nations, mnapotaka kuziunganisha lazima mfuate taratibu za misingi ya kisheria, hamwezi kurupuka tu. Otherwise mtakuwa mnaanzisha matatizo na kuzalisha matatizo bwana, siku kwa siku bwana, awamu kwa awamu, generation kwa generation. Bahati nzuri tupo sisi ambao tumefanikiwa kufanya study kwa wale wazee wahusika na tumeweza kupata vitu vya aina mbalimbali. Lakini hiyo jamii inakuja mbele sitakuwa kazi yake na babaisho. Kwa hivyo kimsingi ninachotaka kusema ni kwamba huu muungano ground yake ya maana ya kisheria ni dhaifu na haipo. Kwa hivyo hapo unakuta muungano haupo, pana nadharia tu ya kimuungano.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi